Haya. Nataka kutambua kirasmi Mheshimiwa Kinango anaitwa Gonzi Rai. Karibu sana mheshimiwa. Huyu ni mtu muhimu sana, wacha yeye ndio aongee kwa niaba ya watu ya Pwani. Kamuti. Eh? Gonzi Rai. Kwa niaba ya Pwani, Gonzi Rai.
Asante sana waheshimiwa viongozi mliochaguliwa, Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni Prime Minister wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote mliochaguliwa, nataka niseme neno moja. Kenya imeumia kwa muda mrefu sana mikononi mwa viongozi wasiojua utu. Wakati umefika, na tunawaomba viongozi wetu watatu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, kwamba kama kuna kitu ambacho kinataka kuzikwa katika mwaka huu ni corruption. Liondoke hili jinamizi, hii nchi itaweza kujitawala. Tuko na watu ambao wanatosha na wanaweza kufanya hii kazi.
Hiyo imeleta viti sita, ukiongeza na Nyamira tatu, hivyo ni viti tisa. Tuna magavana wawili na tuna ma women rep wa Azimio wawili. Vile ndugu yangu Ngozi Rai amesema, ambaye tuliingia bunge naye pamoja, tafadhali tuhakikishe kuwa sisi ni viongozi ambao tutaanza kuangalia maslahi ya wale ambao hajiwezi. A community that does not take care of its most vulnerable people in society is definitely going to fail. Please let us be sympathetic and make sure we come in with policies to change the direction of our country. Thank you so much.
Asante. Kwa niaba ya Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Profesa Anyang' Nyong'o. Profesa, karibu.
Azimio! Azimio! Asanteni sana ndugu zanguni. Tumekutana hapa leo kama Wakenya kwa sababu bila umoja hatuwezi kujenga nchi yetu Kenya, ama sivyo? Umoja ni nguzo yetu. Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani kubwa sana viongozi wetu, Raila Amolo Odinga kama kinara wetu, Martha Karua Deputy President, na my friend and colleague for a long time, comrade, Mheshimiwa Prime Minister Kalonzo Musyoka. Asanteni sana ndugu zanguni. Leo hii ni siku ya kwanza kuongoza Kenya, na hivi karibuni tutakuwa matangazo ya kwamba Raila Amolo Odinga na Martha Karua ni leo hii, kutoka leo watakuwa viongozi wa Kenya kama president na makofi basi sasa.
Kwa niaba ya Bungoma Trans Nzoia, Gavana Natembeya, karibu sana. Bwana PC, karibu sana. Wapi askari ya kupiga salute? Sijaona.
Our Deputy President to be, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, viongozi wengine hamjambo. Mimi ni kusema tu kwamba Kenya iko tayari kwa mabadiliko na mabadiliko yanakuja. It's a momentous time for our country. Kule Trans Nzoia tumeleta viti vitatu ya ujumbe out of 5. Tumepata kiti ya ugavana na pia rais wetu ameongoza. Barikiweni sana, asante sana.
Kwa niaba ya Mlima ya Kenya, Mheshimiwa Kanini Kega, kuja uzungumze.
Thank you, sir. Thanks so much, the Deputy President, the Prime Minister, and all the leaders. On behalf ya wale majeruhi wamepatikana kwa hii vita ili baba akuwe rais, ningetaka tu Junet nikubalie wasimame tu wale majeruhi. Kioni, simama wale majeruhi, those who are casualties because of these. Kioni, kwani umesahau Kioni? Wale ambao wameanguka kwa niaba ya kusimama na baba. Those are the small sacrifices that we have said that we have to go through for the sake of Baba to be the president. And we are happy and proud and walking tall. Kwa hayo mengi machache, kwa Jubilee we have about 24 members of parliament and we are very proud. Kina Kiaraho na wengine wako hapa na wengine mheshimiwa my deputy, na tunashukuru sana. Asante.
Kwa niaba ya wamama Lesuuda, kuja usalimia dakika moja. Wale wamama ambao wanatoka minorities.
Pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja. Harambee, harambee, tuimbe pamoja.
Asante sana viongozi wetu, vinara wetu. Congratulations to all the leaders ambao wamepita na kina mama ambao wamechaguliwa kwa Azimio. Congratulations. Ninajua ile vita ambayo mmepigana, especially constituency seats na senators wetu na wengine wote, na waomba hata wasimame tuwapigie makofi kwa ile kazi nzuri ambayo wamefanya akina mama wetu. Congratulations sana kwa ile kazi ambayo wamefanya. Tuko na records ambazo zimepigwa. Narok for the first time tumepata MP constituency, Senator akina Fatuma Dullo mara ya pili, akina Gesa Gesa mara ya tatu. Kwa hivyo asanteni sana. Samburu tulideliver kwa baba vilivyo, na tunatarajia ushindi wake kama president wetu. Asanteni sana.
Haya, sasa kwa niaba ya Bonde la Ufa huko Rift Valley iko governor anaitwa Ole Lenku. Ameshinda watu mara mbili, sio mara moja, mara mbili.
Your Excellency Deputy President, Prime Minister, colleague governors, fellow leaders, good morning. I want to convey my congratulations to all of you, and I want to say the Rift Valley is also for Baba. You hear Turkana, West Pokot, Samburu, Kajiado, Narok, tumesimama ngumu, tumelete viti nyingi na tumelete pia ushindi kubwa sana ya baba. Tunataka kusema kwa ndugu zetu wasiofaulu, tuko na serikali nyingi za kaunti na tuko na serikali kuu, kwa hivyo msivunjike moyo. And on behalf of the Rift Valley family, the Maa Nation, we stand strong to say Azimio is the way. Thank you very much and have a good morning.
Kwa niaba ya Nairobi nitaalika watu wawili kwanza, Mheshimiwa George Aladwa kuja uzungumze kama mtu wa Nairobi, ama watatu. Unajua Nairobi iko na watu tofauti tofauti.
Asante Junet, kwa niaba ya Nairobi, our Deputy President na viongozi wote, Nairobi ni Azimio, imekuwa blue. Tumepata wabunge 13 kutoka 17, majority MCAs ni Azimio. Kwa hivyo Nairobi ni blue na Nairobi ni Raila Amolo Odinga, na tunashukuru wa viongozi wote na wananchi wote wa Nairobi kupatia baba kura zote.
Hapa. Na ya pili na kumalizia, nataka kushukuru our team leaders, Mheshimiwa Tim Wanyonyi pamoja na CAS Mheshimiwa Rachel Shebesh kuongoza timu ya Nairobi na wabunge wote ili tuweze kupata kura hizo. Mungu awabariki, asanteni sana.
Mheshimiwa Mawathe, dakika moja.
To the incoming Deputy President, to the incoming Prime Minister, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, magavana walio hapa na wabunge waliochaguliwa. Hamjambo. Sisi hapa Nairobi, kama alivyosema chairman wetu, tumedeliver. Kati ya viti 17 kama alivyosema, tumechukua 13 na women rep na senator tumefagia zote. Na mimi nina uhakika ya kwamba hivi karibuni atakayetangazwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Mkiangalia ile map iko pale, wana runinga, mkiangalia ile map iko pale, nchi nzima ni blue. Ni hapo kadogo tu kuna hiyo rangi nyingine tofauti, hiyo undercoat. Kwa hayo mengi, mimi nataka kuwapongeza wenzangu tuliochaguliwa, tuko tayari tufanye kazi pamoja. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, Babu Owino, dakika moja babu. Na Mheshimiwa Yusuf Hassan ndio salimie watu. Dakika moja.
Asante sana, my leader, asanteni sana. I want to take this opportunity to thank the people of Embakasi East Republic for re-electing me as their member of parliament. I also want to thank Kenyans for electing Raila Amolo Odinga as the fifth president of the Republic of Kenya. Raila has won elections. Raila must be declared as the fifth president of the Republic of Kenya, and Raila must be sworn in as the fifth president of the Republic of Kenya. We have sent our opponents into political oblivion, which is the entombment of the unworthy into their own dust of nothingness. We are done with them, we are dusted with them, we've already buried them into their political graves, and we are now waiting to plant flowers on their political graves. Asante.
Haya, naona umebadilisha viatu. Hii ni ya swearing in. Hii ni ya swearing in. Karibu sana. Mheshimiwa Yusuf Hassan Kamukunji.
Hamjambo. First of all, let me congratulate you, niwapongeze kwa ushindi mliopata kuja huku. Mimi kama mwenyekiti wa Jubilee hapa nataka kusema kwamba tumeshinda vizuri, tumepata wajumbe 15 sio 14. Hata yule wa Kasarani ambaye ni independent yuko upande wetu. Kwa hivyo tumedeliver Nairobi na tunataraji kila mtu kutoka Nairobi sasa hivi anatazama runinga akisubiri Raila Amolo Odinga na Martha Karua watangazwe kuwa ndio wameshinda urais, na kazi ya Azimio kama serikali mpya ya Kenya, serikali ya mageuzi ianze mara moja na tupeleke nchi yetu juu. Asanteni sana.
Kwa kumalizia, Kakamega, Busia, Vihiga, nataka kuita Tindi Mwale. Tindi Mwale, wacha wasalimie dakika moja.
Asante sana, Majority Leader. Naibu Rais Stephen Kalonzo Musyoka, oh, na Prime Minister Stephen Kalonzo Musyoka, Naibu wa Rais Mama Martha Karua na CS Finance Designate Governor Oparanya na wote ambao wameshinda viti, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Huko Kakamega sisi tumejipanga, tumepata viti 10 za ubunge out of 12 ni Azimio. Alafu tuko na viti 45 ya MCAs out of 60, 45 seats ziko kwa Azimio. Kwa hivyo sisi ile tunangoja ni waapishe baba, watangaze Baba Raila Amolo Odinga kama rais wa tano wa Kenya, na tumwapishe akuwe yeye ndio mkombozi ambaye ataleta usawa, umoja na maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa kwa kumalizia hii ratiba ya hapa, Senator kuja useme jambo. Senator wa Kitui anaitwa Kio Wambua. Hapo tunafunga sasa, niende hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Maneno matatu tu. Ya kwanza, huko Lower Eastern We have delivered. What our party leader promised to deliver, he has delivered the three governors, he has delivered the three senators, he has delivered the three women reps. Na akavuka Taita Taveta, out of the four members of parliament, he has delivered three of them. Akaenda mpaka huko Kisii, ameleta the women rep na member of parliament. Huko Northeastern tumeleta member of parliament. Wiper has contributed no less than 27 members of parliament to Azimio. Jameni, Nairobi tumedeliver Mawathe. Si munipatie Wiper kidogo tu, Wiper, Wiper. Asante sana.
Asante sana, Senator.
Ya mwisho, Janet. We all know what happened in 2013. We won the election under CORD, and yet we did not win. In 2017, we won the election under CORD, under NASA, we did not win. It will not happen again this year. It will not happen. Na wale ambao wako na uoga wabaki hapa, wale mashujaa twende tuchukue hii kiti. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa hapa mbele nataka kuanza na katibu mkuu wa chama ambaye inatawala nchi sahi, ambaye anafanya handing over kesho kutwa. Anaitwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Jubilee Party is the ruling party of Kenya. Wacha hiyo upusi unasikia wale wanaongea hapa kando kando.
Asante sana na ni vizuri kujua kwamba party leader wa Jubilee ni His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Na nataka kusema kwamba kidogo ilisemwa na Kanini ya kwamba kama wale ambao walijaliwa Mount Kenya, hasa Mount Kenya kutoka the 10 counties, na sijui kama mtawaruhusu wasimame, sijui akina Kapinga wako hapa wasimame. Mount Kenya, Damali simameni, Kanini Kega, wale ambao wako kule. And yes, you can see them, hawa akina Mase. We have a 24% turnout that voted for Raila Amolo Odinga. There is a 44% that did not turn out. If the work that was done by those who stand among others was not done, picha ingekuwa tofauti saa hii. Kwa hivyo mnaposherehekea ushindi, hakikisheni ya kwamba mmesherehekea that sacrifice that was made by Uhuru Kenyatta through those individuals, because we were able to get Raila more than he has ever gotten from Mount Kenya, and we were also able to ensure that others would have voted for William did not vote for him. And that is why we are here. That is why one of the other reasons why Raila Amolo Odinga will be sworn in as the fifth President of the Republic of Kenya.
Asante.
And the ones that are here, leader, it's good to make sure that you recognize this, are the ones with the heavy responsibility of taking care of Mount Kenya region who have been misled into the opposition, because that is the team that will be speaking on behalf of them in government. I thank you.
Thank you very much. Nataka kurecognize kufika Senator ya Nairobi, amechaguliwa, anaitwa Senator Edwin Watenya Sifuna. Sasa kwa niaba ya ODM nataka kualika Mheshimiwa Minority Leader wetu John Mbadi. Karibu sana mheshimiwa.
Azimio. Ai, hii ni mkutano ya siasa kweli. Azimio. Thank you very much. Let me start by congratulating all of you, beginning with our Deputy President, Her Excellency, His Excellency Kalonzo Musyoka pia, who is our Prime Minister incoming, and all governors present, both incoming and outgoing, all members of parliament in the two houses of the Senate and National Assembly. I want to just say, congratulations. You campaigned hard, you campaigned smart, and you won your seats. But above all, you delivered to the Azimio Presidential candidate. I want to also add that we know that Raila Odinga is the presidential candidate under Azimio, but the parent party is ODM. May I take this opportunity to thank all constituent parties of the Azimio la Umoja One Kenya political party for supporting Raila Amolo Odinga to paint the country blue. My last comments would be that I think IEBC is taking too long. The anxieties are necessary. We want the announcement. Raila has won this seat. So there is no wastage of time. We are going to celebrate, I think, before the end of today, Raila's win. That's what I would say. Thank you. But there's something I'm forgetting, Junet. I think it's relevant for this meeting. And as one who has been in parliament for 15 years, your unity, your unity, we have the majority. So your unity will deliver everything for you first. You must be united to elect your speaker and deputy speaker, and so that you take all chairs of committees, because you are the majority and we are forming the government. So please, please be united. Thank you very much.
Thank you very much, leader. Sasa nataka kualika minority leader ya Senate ambaye sasa amebadilika, anaitwa His Excellency Governor James Aggrey Orengo, Governor wa Siaya.
Azimio. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, and His Excellency, the Prime Minister, Kalonzo Musyoka. I also feel proud to be part of this great family, the Azimio family, and congratulate the leadership for a job well done. Lakini mkinikubalia, wacha niseme hivi. I think it's very important. The results of these elections are known because the results are in the portal. The genuine forms which have been transmitted and are in the portal. If we add it up, Raila has won the election. Raila has won the election. And I think it is important to say so. If you go to the KIEMS kits, again, the transactions of uploading the results that are contained in the forms, if you look at those KIEMS kits, the election has been won by Raila Amolo Odinga. But I urge the DCI, because within Kenya Kwanza, there's a criminal enterprise. These people should be arrested because in the presidential vote, there is one more, nearly 800,000 to 1 million votes that has been cast for the president, which has not been cast for the governor or the senator or the women rep. It can't happen that way. And in Mount Kenya, in fact, it is in Mount Kenya. So the DCI should take steps very quickly to bring these people to book. Finally, Junet, when I look at that map, Kenya is getting together as one nation. Kenya is blue. In fact, if you look at that yellow, it is misleading because in Central, there is more than 30% who are blue by persuasion. So Martha Karua and Raila Amolo Odinga, you are leading a great revolution of bringing Kenya together as one nation and one people. Asanteni sana.
Asante sana, senior. Sasa hapa ODM kuna acting governors. Tuko hapa na governors elect ambao wanangoja kuapishwa na kuna acting governors. Sijui kwa nini uchaguzi haikufanyika Mombasa na Kakamega ya governors. Na wanajua hiyo ni stronghold yetu ya Azimio. I don't know whether it was by design or there is something else that matter will be looked into, because it is very funny that they only chose two counties, major counties, where our two deputy party leaders come from.
which they know is the bedroom of Baba. But we'll deal with that matter after the swearing in. So I want to call upon His Excellency Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya, the acting governor of Kakamega County. Na usikatalie kiti, mtu mwingine akichagulia upeane tu tafadhali. Usikatalie.
Wananchi hamjambo. I want first of all to take this opportunity to congratulate all of you who have won various seats for their Azimio movement. I want also to congratulate those who have fallen. I have colleagues like Wycliffe Wangamati, my colleague in Bungoma, whom I know has lost because of supporting Baba, and many others from that region that I come from. Ladies and gentlemen, I wish you all success. And as my colleague has said, what we need is unity. If we remain united behind our leadership, we will take this country to the next level. God has given you a chance to serve Kenyans. Please do so with dignity so that we can prosper as a country. I want especially to thank Kalonzo Musyoka. I've never had a chance to thank him. I know if Kalonzo was not with us, maybe the results would have been different. And also Martha Karua. I know the coming of Martha Karua has brought many women, and you can see quite a number of women has been elected this round. So with this, I think we shall move on. And we are sure that Raila Amolo Odinga is going to win today. Maybe tomorrow there will be announcement, or whichever day, because we have done our mathematics and we know that we are winning. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana gavana. Sasa nataka kualika acting governor wa Mombasa, Mheshimiwa His Excellency Hassan Ali Joho.
Ayo DJ, nyimbo zote basi hiyo. Kwanza niseme hongera kwa viongozi wote ambao wamechaguliwa, na kwa sababu nimeona watu wanabeba sifa, hata mimi ningeomba wale wa kutoka jimbo la Pwani wasimame pale walipo, waonekane kwamba tumeleta viti za kutosha, na hata zile zilobaki kaeni tu, zitakuja tu. In fact the only one for Mombasa itakuja tu kwa Azimio. Wale watu walitengeza ile map, ningewaomba in some part of Central Kenya waweke light blue. It can't be yellow. Sio tafadhalini, wale waliobobea katika mambo haya wekeni light blue hapo, kwa sababu hii kiti kimeenda, si ndio? Si tunangoja tu baba apishwe, si ndio? And therefore mimi nimekuja hapa kusherehekea, na nimesikia hapa kuna DJ, watu wamekaa wamezubazuba. Tumwambie DJ weka mziki ambaye tunaweza kucheza sisi wote, na tuenuke kwa viti,
Freedom is Tomorrow.
tule ngoma.
Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Yeah,
Haya, mkono juu basi, mkono juu, mkono. Hey, tumpatie Kalonzo Wiper basi. Haya, asante sana.
Asante sana gavana, naomba tukae sasa. Naomba tukae. Nataka kutambua kuwepo ya gavana wa Machakos, anaitwa Wavinya Ndeti. Asante sana mama. Gavana ndio huyu, umenyorosha wanaume, wanaume wako kando. Sasa kabla sijaalika waziri mkuu wa serikali ya Azimio, nataka kutangaza ya kwamba sisi kama Azimio applications ziko open kuanzia leo ya watu wa nje na watu wa ndani hapa, wale ambao wanataka kuwa speaker ya National Assembly, weka application sasa. Hii imekuwa wazi. Kama wewe ni mtu uko nje unataka kuwa speaker ya National Assembly, tengeneza CV. Kama wewe ni mbunge unataka kuwa speaker, tayarisha CV. Speaker sasa itatoka Azimio. Sawa sawa. Ya mwisho sasa nataka kualika waziri mkuu wa serikali ya Azimio, Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Lelo, lelo, ni lelo. I thought you were going to give me Buffalo Soldier. Ama bado ako kwa madaki. Able to give us a Buffalo Soldier. They brought.
You've only got one mama.
Mood is catching up. Well, my friends, fellow Kenyans, members of Azimio la Umoja One Kenya Coalition, a very hearty congratulations to all of you who have done so well, done this country so proud, done our coalition proud, and stood firm for Baba the Fifth. It's a matter of time. It is now a matter of time. We thought we should have this get together because the country was getting nervous. Now the country can see the true leadership. Tujipigie makofi. And I agree that our true heroes and heroines are brothers from the Mount Kenya region. Jeremiah Kioni and the team, we know you are not victims, you are the true victors. And so now, my friends, we have majority members of parliament as Azimio la Umoja. That's a fact. We have majority governors. So we had to debunk this thing which was circulating in the social media to the contrary. And we're just waiting now. We are confident. We are confident of a win. We cannot announce, we are not Chebukati, but we know that justice is going to be done. Hatutaki mengine, tumejua mengi sana tangu jana. Yaani watu wanajaribu miujiza isiyowezekana. Wanajaribu miujiza ya kila aina, lakini wamepatikana. Kwa sasa tujiandae tu, because constitutionally they have to announce the winner of the presidential race by tomorrow, hopefully. I don't know, some of them say by Monday. Lakini if things are done, we want to urge IEBC to do the right and the next legitimate thing, do this country duty, they do national duty, and announce the winner. I know from where I stand that this country is going to remain peaceful after this announcement. Indeed, Ndugu zetu wa Tanzania na majirani walikuwa wanauliza, "What's wrong with you Kenyans?" kwa social media. Kwa nini you are not burning tires? Kwa nini hamfanyi hii? It's like everybody expects that after every 5 years, every election cycle, Kenyans will lose their patience. I want to congratulate our fellow citizens for remaining solid, remaining patient, and the outcome will shortly be known. And even after that outcome, we must remember that we are all Kenyans. We have only this country to call our motherland, and we're very proud of it. So nobody should be allowed to mess around.
I know some of you have been there. Thank you so much for your presence. Those who have not been there, let us all try to take turns. We need to support that process to ensure that it is not infiltrated, to ensure that it is not corrupted. That is the purpose of having His Excellency, the Governor-elect of Siaya, that for those from Mount Kenya region, because except Meru, no seats have been won in that area. But you actually won votes, and actually Meru and Nyandarua. Yes, sorry, I apologize for Nyandarua because there is Kiaraho, and yes, there are two from Nyandarua. Even where no seat came, votes still came. And if they may not have been as many as we hoped, but you can imagine if those votes had gone the way some chest-thumping fellows were announcing they would go, then it would have been called out for them the first day. But because it was not, because we disrupted that chest thumping boast and made it idle, we are now waiting for it to be called for us. When you go to war, even in the areas where we got as many votes, the occasional person who missed, you're still our hero because you put up a fight and you stood in the gap. So for those who are here and you didn't make it, feel greatly appreciated. You're part of us, and together we are going to take the next steps and to build a formidable coalition, to build a formidable nation, and to build a movement that will transform our landscape and to ensure always that our nation is peaceful. I want to thank you for coming at very short notice. I think you started receiving calls yesterday. Some of you have had to travel, some overnight. We want to thank you. And this is the same spirit we saw during the campaigns. We'd give you very little notice when coming to your areas. You never disappointed, you mobilized, you were there, and you have made it what it is today. You are our heroes, each one of you. We thank you, we love you, and we want you to know that we look forward to working with all of you as one. We do not view any part of the country as not part of the Blue Nation. Where we need several more coats of blue, we have enough paint in our stores. We are coming. Where you have an undercoat that does not proclaim the Blue Nation, we want to tell you that you belong to us too. We will convince you. It will not be a forced taking, but we are coming. Because Kenya must be one. And that doesn't mean there should be no dissent. We appreciate and recognize the right of everybody to dissent. But that spirit of oneness, because that is what Azimio la Umoja represents, oneness. That spirit of oneness, that nationhood is what we are going to spread to the whole country while respecting differences in opinion. I don't want to go any further, just to say we are ready for the task ahead. This is just the beginning of our meetings. This was a meet and greet. Immediately, the announcement we expect is made, there will be many more meetings.
You will meet as members of parliament, as National Assembly, as Senate, to caucus and elect leadership. Women reps will also meet because they also need to caucus around themselves. And those governors will meet. We intend to showcase devolution. You know, our captain is very passionate about devolution. Indeed, I would christen him the father of devolution. This is our chance to make devolution what it should be. So we look forward to governors caucusing, sharing, encouraging one another, and sharing good practices on what to do to make devolution work for Kenya. So like I've said, this is just one of the first of the many meetings we are going to have. I want once again to urge you, if there are places they have not finished tallying for members of parliament, any place they have not issued certificates, go support our members. At Bomas, let us take turns. Let us support that process. We have invested, we have our votes there, we have our win being tallied. So go out there and let us ensure everything goes on well. I want to thank you once again, congratulate you all, not just those who got the seats, all those who put their best foot forward to make today what it is. And we look forward to working together and making it happen for Kenya. Asanteni sana.